Huwezi kusema mimi mu'min na hujapewa mtihani. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin. Mitihani lazima ije ili Allah azza wa jalla ajue mkweli katika wale waliosema amanna. Ni wengi wanasema amanna, wengi, lakini hawa wanaosema amanna nani mkweli katika wao? Ndio kuna kuja mitihani ya sheria za Allah azza wa jalla. Sasa hapo inajulikana manil mu'minu haqqan sidqan wa manil mu'minu kadhiban. Kuingia peponi si barabara iliyotandikwa na waridi, bali ni barabara nzito, barabara ngumu iliyo na vikwazo vingi, iliyo na mashimo mengi, iliyo na miba mengi. Ni mpaka upite barabara hiyo ya kuchukiza. Kwa namna yoyote ile utaka kuingia peponi imezungukwa. Ukiingia barabara hii, hiyo ni hivyo hivyo. Ukitaka kuingia kwa njia hii ni hivyo hivyo. Pepo yote imezungukwa kwa vitu vya kuchukiza. Nafsi inapenda raha. Kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum. Nafsi haipendi mambo ya jihad. Nafsi inataka kuishi. Imekuja mambo ya jihad, watu waingie vitani, nafsi kawaida ya kimaumbile itaona jambo hili ni thakili sana. Iangalie nafsi katika mambo ya kutoa. Hivi ni vipimo vya kupima nafsi iko wapi. Ikija katika mlango wa kutoa, nafsi itaona inaanza kuregarega, inaanza kusita sita, mara yaenda mara yarudi, mara yaenda mara toa, lakini budget inaruhusu kweli, ngoja, lakini kuna future ya watoto. Yote hii future anakuletea shetani, future yako kuanzia leo mpaka miaka 50 inayokuja. Wakati wataka kutoa, siku utaki kutoa, shetani akuletea future. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani anawatisheni na kuahidi ufakiri. Future yote aileta. Siku ya kutoa akuletea watoto, akuletea mke, tena kwambia labda waweza kuongeza mke wa pili. Mke wa pili utamlisha na wapi? Hujaoa mke wa pili, hata hujafikiria, akuletea watoto, hujawazaa, ashakuletea kuna watoto. Yaidukumul faqra, akuletea ufukara mbele yako hivi, akutishia nao ili usitoe. Ndio maumbile katika mambo ya khairat, nafsi thaqil. Nani ambaye atathubutu? Malengo na hikma ya ibtilaa hii huwa idharu as-sabr waridha wataslim, ni kudhihirisha nani katika wale walioamini ambaye atasimama katika subra, ambaye atasubiri, ambaye ataridhia yale ambayo yameletwa yameteremshwa na Allah azza wa jalla katika mitihani, na nani ambaye atasalimu amri na Allah subhanahu, atasubiri na kuridhia. Fa Allah azza wa jalla anasema wala nabluwannakum bishay'in minal khawf wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashir man wabashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hii ni ibtila ya almasaib, ibtila wakati wa misiba, ibtila ya misiba, nafsi zinaondoka, riziki inapungua, shida mbalimbali, maradhi, matatizo, balaa, yote haya inaangaliwa subra ya mu'min iko wapi. Wapi subra yako ewe mu'min, ewe uliyesema aman, aina sabruk, na subra yako ni daraja gani? Sasa wale walioamini watasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nafsi imeondoka, mali imeondoka, biashara imekufa, mali imeharibika, magari yameanguka, container limeanguka, kadhalika kadhalika na kadhalika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kila msiba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadha huwa almu'min. Ili dhihiri subra yako na radhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wanaofaulu na kuna wanaoanguka. Kuna wale wanaosema kila siku mimi narogwa, mimi narogwa, mimi narogwa, mimi narogwa. Unarogwa na nani? Hujarogwa, mitihani ya Allah azza wa jalla. Sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii husda hii, hasad hii, hasad, hakuna hasad tu hii. Naam, hasad ipo, mawjud, al-ainu haqq, lakin awalan tanguliza as-sabr inda Allah tabarak waridha bima qadar Allah azza wa jalla. Ridhia qadari Allah azza wa jalla, subiri katika mitihani ya Allah subhanahu jalla wa ala.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.